Ndugu zangu wapendwa, leo ni Ijumaa Kuu. Ulimwengu mzima unaomboleza kifo cha mwana wa Mungu. Mwana wa mtu amekufa na mwana wa Mungu amekufa. Mwana wa mtu aondoka zake kama alivyoandikiwa, na ole wake ambaye asababisha, ambaye kwa sababu yake mwana wa mtu anaondoka. Na hapa kifupi, unaweza ukamfikiria Yuda Iskariote hata kabla ya kuwafikiria Wayahudi wengine, kwa sababu hata katika mwanzo wa historia ya mateso ni Yuda alikuja na kikosi cha maaskari na silaha na mienge usiku. Yesu anauliza, mnatafuta nani? Ni mimi. Basi Yuda. Na yote haya yanafanyika kwa sababu Yuda amefanya aliyoyafanya. Mwana wa mtu Yesu kama mwana wa mtu, kama binadamu, ndiyo anaondoka, lakini ni binadamu ambaye alitumwa na Mungu kufanya kazi kati ya wanadamu, kufanya kazi ya Mungu, na kufuatana na maamuzi yote ya manabii na hata Torati, basi amefanya kazi hiyo kwa uaminifu mkubwa, na sasa anaondoka. Anaondoka. Sisi tunaoishi wakati huu tukiangalia huko nyuma tunasema hawa watu walikuwa watu wa namna gani, lakini watu wasiokuwa na huruma, watu wasiomjua Mungu. Tunamwangalia Yuda tunashangaa, lakini sisi wote, yeyote mwenye mwili ajitazame katika sura hiyo hiyo ya Yuda, ajione, ajiangalie. Yuda Iskariote awe kama kioo, kioo cha kila mmoja wetu, ajione aliyoyatenda Yuda. Je, na yeye Yuda, tukiangalia Injili kwa ujumla, tunaweza tukabaini jambo moja la msingi: uroho, ubinafsi, ambao umekuwa ni chimbuko la mambo yote hayo na chimbuko la dhambi nyingine zote, hata dhambi za Pilato mwenyewe, dhambi za Wayahudi wenyewe na makuhani ni hayo. Katika Yuda unaweza kukuta kila aina ya dhambi mle. Je, kichwa cha mtu kinauzwa shilingi ngapi? Bei ya kichwa cha mtu, bei ya uhai wa mtu ni shilingi ngapi? Kusema fulani bwana, hebu Fedha kiasi fulani, basi nanunua maisha yake, namnunua yeye, mfanye mnavyotaka, hata kuua, kuchinja, okay, shilingi ngapi? Wote tunaweza tukasema ndio tu katika sura hiyo ya Yuda Iskarioti. Yuda anashawishika tu, fedha za mifukoni hizi za kuweka mifukoni zitajirike, basi mtu unajitutumua, hela ipo, umeipataje? Hilo usiulize, hela ipo. Yuda anakwenda kwa hawa maadui wa Yesu, anasema najua nyinyi mnamtafuta, lakini mimi naweza nikawapatia mtu huyu kwa urahisi. Mnanipa ngapi? Wakamhesabia vipande 30 vya fedha, wakampa. Vipande 30 vya fedha ni kiasi gani? Wakati fulani kipande cha fedha ndio shekeli ya Kiyahudi. Basi sasa kipande cha fedha shekeli ilikuwa ni senti 64 za Kimarekani, yaani senti 60 za dola. Kama ni vipande 30, maana yake zilikuwa kama dola 20. Dola 20 kwa hela ya Kitanzania sana sana ni pungufu kidogo ya 50,000. 50,000 zikamnunua Yesu. Yesu akanunuliwa kwa 50,000. Sasa unaweza ukasema maisha yamepanda. Hata kama ni 500,000, hata kama ni milioni 5, ndio bei ya Yesu. Na wewe bei yako ni shilingi ngapi? Lakini mpaka leo hii si tunasikia fulani anawiwa shilingi 5,000 anamuua ndugu yake. Mtoto kakomba mboga, mama anakasirika, funga mikono, tia mikono ndani ya moto. Vijiko viwili vya mboga ndio bei ya maisha ya mtoto huyu. Ni nyakati zetu, sio nyakati zile za Yuda. Je, sisi ni Mayuda? Au mtu akikuita Yuda utakataa? Lakini ni uroho wa kutaka vitu. Watoto shuleni ameshinda vizuri mtihani, lakini anatokea mtu nasema, hebu bwana, mimi nitakupa hela, hili jina ondoa, weka jina la mtoto wangu. Ndio kusema mtoto yule tayari umemuua. Utakataa? Utakataa? Ni mambo yanafanyika nyakati zetu hizi, na hata mambo yanayohusu uhai wetu. Hospitalini dawa zingeweza kuwepo, labda watu wengine wakapona, lakini kwa sababu watu wengine wao wanajiona wanastahili zaidi, wanakuepua hizo dawa, wagonjwa wanakosa dawa, hatimaye wanakufa. Si mauaji, si uyuda na mambo mengine mengi ya namna hiyo. Tutafakari tunapoadhimisha fumbo hili la kifo cha Bwana, tutafakari. Na tunaposema kwamba ndio Yesu amekufa kwa sababu yetu kama mwana wa mtu. Ni kweli tumesababisha, kila mmoja kwa nafsi yake. Lakini pia huyu mwana wa mtu ni mwana wa Mungu pia. Na katika hali hiyo ya mwana wa Mungu amekufa kwa ajili yetu. Kwa sababu sisi wenyewe tusingejikomboa. Badala yake mangafara haya tunayoyatenda, kila mmoja alistahili adhabu, na adhabu kali kali kiasi cha kukatwa kichwa. Mungu akakukata kichwa kulipa mangafara uliyoyatenda. Lakini hakufanya hivyo. Badala yake, kwa sababu ya huruma yake ambayo ni huruma kiasi kwamba unaweza ukaita huruma ya Mungu, ukaita ni kiherehere cha Mungu. Basi kila kukicha anatuma watu, kila kukicha anatuma watu, anatuma manabii, watu wa kuwaletea watu neno la Mungu, watu wasadiki, watu watubu, watu wamwongokee Mungu. Lakini mwisho akaona hapana, nipeleke mwanangu mwenyewe, watamstahi huyu, na yeye sasa tunaomboleza kifo chake. Lakini kifo hiki kina matunda mema mengi mazuri tu, vinginevyo tusingekuwa hapa. Yeye amekufa kusudi atwae madhambi yetu juu yake. Kwa sababu sisi tusingeweza. Wewe ungeweza kumlipa nini Mungu kwa sababu ya mambo uliyoyatenda? Umlipe nini? Badala yake watu walikuwa wanakimbilia tu kuleta mafahali, ng'ombe, mbuzi, kondoo, wanachinja, wanatoa dhabihu za dhambi, na kujitakasa. Na pamoja na hayo, damu ya kondoo, kondoo sio wewe unachinja kondoo kumtolea Mungu. Kondoo amekosa nini? Wewe ndiye ulimkosa. Kondoo amekosa nini? Na kama hajakosa, ataweza kusafisha dhambi zako kweli? Hayo yalifanyika tu kama mfano. Sasa mfano wenyewe ulikuwa ni mfano wa Yesu Kristo ambaye amekufa kwa ajili hiyo. Na pale msalabani tumesikia alipokuwa amening'inia msalabani, askari ikamchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Damu na maji. Unaweza ukasema hiyo ndio ilikuwa gharama ya ukombozi, damu na maji. Yesu kalipa. Na kwa maji tunajua vyote hivyo vimetoka ubavuni mwake, kwa maji yale basi akatakasa maji yote yote yote, kusudi wote watakao miminiwa maji yale yaoshe uchafu wote, ili sasa mtu atakaswe, ajazwe neema, ajazwe Roho Mtakatifu, afae naye kuwa mwana wa Mungu. Gharama hiyo. Lakini na damu sasa ikawa ndio chimbuko la sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Ndio. Na vyote hivyo viwili basi ndio vinatuhuisha kabisa Sisi kustahili kuitwa wana, maji yatutiririkie nyuso zetu, damu ituoshe, na hivyo tufae kuwa watoto wa Mungu. Lakini si hivyo tu, sakramenti ya ubatizo na sakramenti ya Ekaristi Takatifu ndizo sakramenti zinazozaa kanisa. Sisi tunazaliwa kama watoto wa Mungu na kama watoto wa kanisa katika sakramenti hiyo ya ubatizo. Na tunapozaliwa kama watoto hivi, tunalishwa na kunyweshwa na kustawishwa kama watoto wa Mungu katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Na hivyo sakramenti hizo mbili hujenga kanisa. Na sisi wana kanisa tunaokaa katika kanisa, basi tunajiona ni kama watoto tuliobarikiwa kabisa katika kifo hicho cha Bwana wetu Yesu Kristo. Tumebarikiwa kabisa, na hivyo tunajazwa neema, tunapewa uwezo sasa, ingawa kwa namna ya pekee kama watoto wa kambo tu, lakini pamoja na hayo ni watoto katika ufalme wa Mungu. Kifo hicho tukienzi, kifo cha mwana mpenzi wa Mungu tukienzi. Ingawa kwa upande mmoja kwa kweli kama binadamu tunatiwa fedheha kubwa sana, lakini kwa upande mwingine tuone kwamba tungekuwa wapi kama si kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa itafuata ibada ya maombi. Baada ya maombi itafuata ibada ya kuabudu msalaba. Basi msalaba utaletwa, wakati huu tutakuwa wote tumesimama. Baada ya kufunuliwa na kuwekwa mbele kwa ajili ya kuabudu, basi itakuwa ni wakati wa kuabudu. Tunaomba. Waliomo humu kanisani, msalaba utakuwa hapa na pale na hapa na kule juu pia, lakini pale nje pia, pale na pale na upande huu na kote, upande huu nje na upande huu utakuwa na huduma hii. Tunaabudu hivi. Mhudumu atakuwa ameshika msalaba hivi, unakuja katika maandamano, kutakuwa na visonzo vya sadaka, unaweka sadaka yako, unakuja unainamia msalaba, kubusu msalaba, unainamia msalaba. Baada ya kuinamia msalaba unaondoka unakwenda. Hatubusu msalaba. Unakuja unaweka sadaka yako, unainamia msalaba kwa heshima kubwa, unaondoka. Nafikiri